Hii leo ni Oktoba 3. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu ndugu Ewaldi wafiadini. Hawa ni ndugu wawili wa tumbo moja wenye jina lile lile, mmoja Ewaldi. Waliishi karne ya 7 Northumbria katika nchi ya Uingereza. Ndugu hawa walikuwa mapadre na wote wawili walikuwa moto moto katika kuhubiri Injili. Kilichoweza kuwatofautisha tu ni rangi ya nywele zao. Mmoja alikuwa na nywele nyeusi na hivyo aliitwa Ewaldi mweusi, na mwingine nywele nyeupe na aliitwa Ewaldi mweupe. Baada ya kusomea teolojia walipadrishwa. Wote wawili walisomea maandiko matakatifu na walikuwa na kipaji cha kuhubiri kuliko kawaida. Mwaka 604 ndugu hao wawili walitumwa Westfalia ya Ujerumani Magharibi kama wamisionari kuhubiri Injili na wakifuata mfano wa Mtakatifu Willibrord aliyehubiri huko kwanza na kuondoka kwenda Uholanzi kuhubiri huko pia. Walipofika kule wakamkuta mtu mmoja, kiongozi wa watu, ambaye walimuomba wapeleke kwa mfalme, maana walikuwa na ujumbe wake mahususi. Yule mfalme aliwakaribisha katika nyumba yake, wakakaa huko kwa siku kadhaa. Wamisionari hao walitumia muda ule ule kusali, kuimba zaburi na tenzi, na kila siku waliadhimisha ibada ya misa takatifu wao wenyewe. Wenyeji wa pagani na sehemu ile walipotambua hilo, waliogopa kuwa wahubiri hao watamtawala mfalme wao na kumsadikisha kuiacha dini yao ya jadi, kuharibu miungu yao na kufuta dini yao. Waliazimia kuwaua wote wawili. Walimpiga Ewaldi mweupe kwa upanga na kumuua. Halafu wakamkamata na kumtesa sana Ewaldi mweusi kabla ya kumuua pia. Mauaji haya yalitokea mwaka 695. Yule mfalme aliposikia habari hizo alikasirika sana na aliamuru wale wauaji wauawe na kijiji chao kichomwe moto kwa kushindwa kutoa taarifa kwake kuhusiana na wale wageni na kwa kushika sheria mkononi na kuwaua watu. Baada ya kuuawa, miili yao ilitupwa katika mto wa Rhine, lakini baadaye miili yao ilitambuliwa na rafiki zao na iling'ara kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Waliheshimiwa mara moja kama wafia dini, na wakati wa mfalme Pepini miili yao ilipelekwa Koloni na kuwekwa katika kanisa la Mtakatifu Clementi ambalo sasa linaitwa kanisa la Mtakatifu Kunibert na kuzikwa huko. Watakatifu hawa ndugu Ewaldi wanaheshimiwa kama wasimamizi wa Westfalia. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 3, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu ndugu Ewaldi wafia dini. Watakatifu ndugu Ewaldi wafia dini, mtuombee.